Movie yetu inaanza na huyu bidada anaitwa Ella. Leo ni siku yake muhimu sana, ni siku ambayo wanawake wengi huingojea kwa furaha kubwa sana. Akiwa bado anafanyiwa makeup, rafiki yake Susan anamletea simu. Alipopokea, kumbe alikuwa mpenzi wake Jux. Jux akamwambia kwamba hawataweza kufunga ndoa kama alivyokuwa ametarajia. Ella akawa haelewi. Jux akadai kwamba amepata kazi ambayo ni ndoto ya maisha yake, hivyo hataweza kufunga ndoa, maana wanamtaka awe single, hawataki mtu aliyeoa. Ella akapagawa, akajaribu kumbembeleza, ila Jux akagoma, akamkatia simu. Ghafla demo akazima. Binti aliyekuwa anamfanyia makeup akawa amekimbia kumuita mama yake na rafiki yake Suzana, wakamwahisha hospitalini. Upande wa pili kuna huyu jamaa anaitwa Dennis. Kama unavyomuona jamaa ni mtata sana. Yeye ni mtu wa ugomvi, ukizingua anakupa za uso. Huyu hapa naye ni rafiki yake Bushi ambaye anaishi naye. Jamaa anamsema sana, hivyo wewe utaacha lini ugomvi? Kwa nini unaendeshwa na hasira yako Dennis? Mbona unakuwa hivyo? Dennis anadai kwamba wanamtafuta ugomvi. Pia akaendelea kusema kwamba bosi mwenyewe alikuwa anamlipa pesa kidogo, hivyo atatafuta kazi nyingine. Jamaa hatari, kumbe mshikaji anamchapa hadi bosi wake. Baada ya wiki mbili Ella anaruhusiwa na kurudi nyumbani, ila hali bado sio nzuri, maana kila akikumbuka tukio anajisikia vibaya na kuishia kulia. Bado tupo kwa kina Ella. Leo mama yake anamkuta katika hali mbaya sana baada ya kujaribu kujiua. Mama yake akaamua kumwahisha hospitalini. Baada ya siku chache Ella anapona na kurejea nyumbani. Mama akamuuliza upo sawa? Akajibu ndio, kisha kainuka na kwenda zake chumbani. Mama Ella akamwomba rafiki yake Susan aende naye chumbani awe karibu yake, maana anahofia kumpoteza binti yake. Humu ndani hali bado ni ngumu. Ella hali halali, yeye ni kulia tu. Mam na rafiki yake Suzana wao wanachokifanya ni kujaribu kuwa karibu naye na kumtia moyo. Baada ya siku chache Suzana akataka kuondoka. Mama Ella akawa na wasiwasi, ila Suzana akashauri atafute mtu ambaye atakuwa anamwangalia pindi mama Ella atakapokuwa ameenda kazini. Mama Ella akadai kwamba huenda Ella asikubaliane na wazo hilo. Basi Suzana akamwambia kwamba mwachie, yeye ataongea naye. Akawa amemfuata moja kwa moja na kumweleza kila kitu Ella. Ella akawa hajaongea chochote. Hiyo ikawa ni ishara ya kwamba amekubaliana naye. Basi mfanyakazi akaanza kutafutwa. Zali la mentali zali limetokea kati mimi na njaa, nikapendwa na dem kali. Basi zali likawa limemwongea kijana Dennis, na leo anakwenda kufanya interview. Rafiki yake akamkanya, Dennis, nakuomba tafadhali usigombane, nakuomba, nipo chini ya miguu yako, kuwa mpole, usije ukaleta matatizo huku unakokwenda, nenda ukafanye interview upate kazi hii. Upande wa pili tunamuona Ella leo ametoka ndani bwana, anajaribu kunyosha misuli. Ghafla akawa amegongana na Dennis. Hao wakaanza kutupiana maneno. Ella anadai wanaume nyote ni umbwa, hamna jema kabisa. Dennis akamwangalia, akakumbuka maneno ya rafiki yake, akamwambia wewe siwezi kukupiga kwa sababu wewe ni mwanamke, la sivyo ningekutwanga kabisa. Kutokana na maneno ya rafiki yake, Dennis akawa amejikaza, akaishia kumpa makavu tu. Tunamwona Dennis ameshafika kwenye interview, amekaa na mama Ella, anamweleza majukumu yake. Dennis akaomba asipewe jukumu la kufua nguo. Mama Ella akamweleza kwamba wana mtu ambaye huwa anakuja kufanya usafi na kufua nguo zote, hivyo asiwe na shaka. Vile vile akamweleza kwamba kitu anachokitaka zaidi kutoka kwake ni kuwa karibu na binti yake, maana amepitia mengi, hataki ajidhuru, anaogopa kimacha peke yake anaweza kujiua. Dennis anachotakiwa kufanya ni kuwa karibu yake Ella na kuhakikisha anapata furaha. Wakiwa bado wanaongea, Ella huyo katimba. Alipomwona tu akamwashia moto. Ella akamwambia mama yake, anafanya nini ndani huyu jamaa? Unajua alikonitukana huko nje, kidogo anipige huyo mshikaji. Mama Ella akamuuliza, Dennis ni kweli anachokisema? Dennis akakosa namna ya kujitetea. Basi mama Ella akamtaka Dennis amuombe msamaha binti yake. Dennis kishingo upande akaomba msamaha. Ella hakupendezwa na kitendo cha mama yake kumpa kazi Dennis, hivyo akamwambia Dennis kuwa ni heri akae mbali na kila kilicho chake na akae mbali naye kabisa. Ella akawa ameondoka zake. Mama Ella akamwambia Dennis kwamba asiogope, kila kitu kitakuwa sawa. Binti yake ni mtu mzuri, ni vile anapitia mengi kwa muda ule. Baada ya siku Dennis kashaanza kazi. Jamaa huyu anapenda sana kusikiza mziki, akiwa anapiga deki anacheza, akiwa anapika. Yaani huyu jamaa kila sehemu ni yeye na mziki, mziki na yeye. Ila Ella bwana hamtaki humu ndani, anajaribu kufanya kila anachoweza ili Dennis aweze kufukuzwa. Mara amletee nguo eti afue, Dennis anakataa, eti haruhusiwi kwenda kufanya usafi kwenye chumba chake. Yaani ugomvi wa hapa na pale. Ella alipojaribu mishe zote akashindwa, akawa amemtega. Mtoto wa kike akamkalia mkao fulani hivi wa njoo nikupe. Jamaa huyo kanasa, kaanza kuchungulia. Ella huyo hadi kwa mama yake kumshtaki, kumwambia kwamba jamaa anamchungulia kule kwenye nani hii. Dennis akasema, mama nimemtizama ndiyo, ila sio hivyo alivyoeleza. Mama Ella akamwambia Dennis aendelee na kazi zake, Kisha akamwambia binti yake kwamba yeye ni mzuri na kuangalia sio dhambi, akitaka asimwangalie awe anavaa nguo ndefu zinazomstiri. Hii ni asubuhi nyingine, Dennis anafika kazini ila hakumuona Ella. Akajua huyu atakuwa bado amelala, leo nitapata amani japo kidogo. Akawa ameandaa chai akamwekea mezani, mshikaji akafanya shughuli zake. Alipomaliza kuja kutizama mezani akakuta chakula kipo kama alivyokiweka. Akajiuliza kuna nini? Ikabidi aende chumbani kwa Ella kutizama. Akawa anasita kuingia, mshikaji kaingia ndani. Kumbe Ella hajisikii vizuri. Ikabidi Dennis amuuguze. Akaanza kumsaidia kupunguza joto, akamletea chakula na kumlisha taratibu akimbembeleza. Hebu kula kidogo kidogo tu, hebu fanya hivi. Dennis huyu mjanja sana, mtoto wa kike anakula chakula taratibu akilainika. Baada ya kumpa chakula, Dennis akamwomba alale na apumzike. Jioni Dennis akawa amerudi kumtizama Ella, akakuta bado amelala. Dennis akampigia rafiki yake kumtaarifu kwamba hatarudi nyumbani, maana mama Ella hayupo na Ella anaumwa, hivyo hawezi kumwacha peke yake. Ella alipojishtua usiku akawa na kiu, akawa ameshuka kuchukua maji, akamkuta Dennis hajalala. Akamuuliza kwa nini hujalala muda huu? Dennis akamwambia kwamba kuna kazi anamalizia. Ella hakuamini alipoona kazi za mshikaji, kumbe mshikaji ni msomi sana. Akamuuliza kwa nini unafanya kazi hii na wewe naona ni msomi? Akamwambia wewe si unajua nchi yetu kama hujulikani huwezi kupata ajira. Basi Ella akatumia fursa ile kumwomba msamaha mshikaji. Jamaa akamwambia wala usijali, unachotakiwa kufanya wewe nenda kachukue maji alafu rudi kapumzike. Humu ndani mambo yameanza kuwa mazuri. Ella akimwona Dennis akicheza anafurahi kinoma na kuangua kicheko, kitu ambacho kinamshangaza mama yake na kumfurahisha. Basi mama yake akawa amemfuata Dennis akamwambia kwamba kuna mabadiliko nayaona ya binti yangu na ni mazuri, sijui unafanya nini, namuona nafurahi sana ninavyokuona ukicheza. Nachotaka ni wewe uendelee kufanya hicho unachokifanya kinachomfurahisha binti yangu. Sawa, ukitaka hata mshahara nitakuongeza. Hapa tunamuona Ella yupo anajifunza jamaa anavyocheza, yani anapenda zile densi za mshikaji. Rafiki yake Susan akawa ametokea. Ella yupo biza anakata mauno. Kwanza rafiki yake anamshangaa akamuuliza, mbona una furaha sana? Natamani kujua kitu hicho kinachokufanya ufurahi namna hiyo, na natamani kitu hicho kiendelee hivyo hivyo, maana naanza kumwona yule rafiki yangu niliyemzoea. Ella akamwambia we kuna nini? Ella yeye akawa bado anajaribu kukata mauno kama mshikaji. Basi wote wakaanza kucheza wota wota nyash ko ko wota wota nyash ko ko wota wota nyash ko ko wota wota nyash ko ko, wanacheka kwa furaha. Ella na Dennis wameanza kuwa marafiki, yani hawaachani. Kila unapomkuta Ella basi Dennis yuko pembeni, kila unapomkuta Dennis basi Ella yuko pembeni. Hao wakaanza kutoka out. Waliporudi wakaja na furaha sana, wakawa wanapiga kelele hadi mama Ella akashuka na kuambia kwamba wapunguze sauti zao, yeye anataka kupumzika. Basi wakawa wamekaa sebuleni na kuanza kuongea. Ella akaanza kumhoji maswali na kumuuliza kwamba hivi Dennis, wewe una mpenzi? Jamaa akasema hana. Ella akajikuta ameropoka, kwa hiyo naweza kuwa girlfriend wako? Dennis akataka kuweka kisingizio cha kuwa yeye ni maskini. Ella akasema usijali. Dennis akakubali. Hao wakaanza kupeana mavituzi. Baada ya siku penzi lilikuwa limenoga kati ya Ella na Dennis. Ella akaamua amjulishe mama yake. Mama yake hakuweka kipingamizi, akawa amemkubalia. Ella alifurahi kinoma noma, akamlukia mama yake akimkumbatia, akimshukuru. Mama yake akamwambia, mimi ukiwa na furaha, wala mimi sijali. Leo bwana tunamuona Dennis anamfunza Ella kukata mauno, yani wanacheka kwa furaha kubwa sana. Ghafla Susan akawakuta wamelaliana huku wanacheka sana. Dennis ikabidi awaache mtu na rafiki yake. Susan akaanza kusema, Ella, yani umezama kwenye mapenzi kiasi kwamba unaliwa mzigo nyumbani kwa mama yako. Jamani Ella, punguza shoga yangu. Ella akawa anabisha akisema kwamba hakuna chochote kilichotokea na hata asingekuja wasingefanya chochote, ni watu wazima na wanaojitambua. Wakiwa bado wanaongea, mlango ukawa umegongwa. Susan alipoenda kufungua, kumbe alikuwa ni Jux bwana, ex wake Ella. Ella alipomwona akawa amekimbilia chumbani mwake. Huku tunamuona mama Ella amekaa na Jux. Jux anajaribu kujitetea, kuomba msamaha, akasema kwamba anajua jinsi gani alivyowakosea, anajua jinsi gani alivyowatia aibu, anaomba asamehewe. Alipata kazi ambayo ilitakiwa awe hajaoa na ilikuwa ni kazi ya ndoto yake, maana huyu mshikaji alikuwa ni mwandishi wa vitabu. Sasa kuna shirika likawa limemkubalia kufanya naye kazi. Pia kipindi kile nilikuwa sina pesa, hivyo sikutaka kumuoa binti yako nikiwa siwezi kumtunza. Hivi sasa nina pesa, naomba mama unikubalie nimuoe binti yako, maana naweza nikamtunza vizuri. Baadaye tunamuona mama Ella akija chumbani kumubembeleza binti yake, ila binti yake haelewi. Anamuuliza, mama, unajaribu kumtetea Jux na alivyoniaibisha, alivyonivua nguo mama, eh? Kweli unaamua kufanya kitu kama hicho? Mamake anajaribu kumwambia hapana, kitu alichokifanya ni kitu ambacho kila mwanaume anaweza kukifanya. Inabidi mwanaume atafute pesa kwanza kabla ya kukimbilia ndoa. Ella akawa amejisikia vibaya na kumwambia mama yake kwamba amegundua kuwa hampendi. Kwa baadaye Ella alipomweleza Dennis, naye akamshauri kwamba itabidi Ella amsikilize, maana hawezi kujenga mahusiano mazuri ikiwa bado ana chuki na ex wake. Basi Ella alikubali ushauri ule, akampa nafasi Jux, wakawa wamekutana wakaongea. Ila Ella akamwambia kwamba hawezi kurudiana naye, ana mtu na anampenda sana, hawezi kumwacha. Jux akawa amekuja kwa mama yake kumuuliza kuhusiana na mtu huyo. Mama yake akawa amekaa na kusema kwamba hajui anayemuongelea, hajawahi kumtambulisha mtu yoyote. Da, huyu mama jamani, ameshaanza kuwa msaliti. Jux yeye alienda kumbembeleza mama yake mkwe, ambembeleze binti yake, maana anampenda sana, amwombee samahani ili warudiane, wafunge ndoa. Jux alipoondoka, mama Ella akawa amemfuata Ella chumbani kwake na kumbembeleza akimtaka msamehe huyu kijana, anakupenda. Huyu kijana ulionaye hawezi kukusaidia kufika popote, hana pesa ya kukutunza. Kipindi mama Ella anaongea maneno hayo, Dennis akawa anawasikiliza. Aisee, Dennis alijisikia vibaya. Dennis alipofika nyumbani na kumwambia rafiki yake, rafiki yake akamwambia kwamba wanaume lazima tutafute pesa ndugu yangu. Tatizo ni pesa, tafuta sampampa ndugu yangu, tafuta mane, tafuta mawe, wanawake watakuja tu. Ila akawa amempa moyo na kumwambia kwamba kama Ella anampenda kweli hatamwacha, atapambania penzi lao. Baada ya siku chache mama Ella akawa amemwita Dennis, akamwambia nakupa hii milioni 5, ila nisikuone tena karibu na mwanangu. Nenda ukaanze maisha yako, nenda ukajitafute huko, sitaki tena kukuona hapa nyumbani. Dennis akamuuliza, kwa hiyo mama unanipa pesa niachane na binti yako? Akamwambia hapana, nakupa pesa hizi ili uende ukajiendeleze kimaisha. Dennis akawa amekasirika, akaingia ndani akavua uniform, akachukua begi lake. Vile anaondoka, Ella akawa amemfuata. Unaenda wapi? Ella, hatuwezi kuongea maneno muda huu, nakuomba tafadhali. Una maana gani? Nimekukosea? Kama nimekukosea nisamehe. Hapana Ella, mimi na wewe hatuendani. Tizama, tunatoka katika sayari mbili tofauti. Ella akamwambia hapana, tunatoka katika sayari moja ambayo ni dunia, kama unataka kukumbushwa. Dennis akamwambia basi nenda ukaongee na mama yako. Siwezi kwenda kuongea na mama yangu. Mimi na wewe tulitongozana, hasijatongozana na mama yangu. Kwa hiyo unaniambia niende kuongea na mama yangu? Ella, angalia mimi ni maskini, wewe ni tajiri. Akamwambia nini? Hapana, usilete hivyo visingizio. Nilikukataza kabisa tangia hapo awali. Akamwambia, hey, unataka tufanye hivyo? Okay, niambie vipi kuhusu kukusikia wewe na mama yako anakuambia kwamba mimi siwezi kukutunza, sina pesa, siwezi kukupeleka popote. Unadhani sikuwasikia mlivyokuwa mnaniongelea? Na leo asubuhi mama yako anakuja eti anionge pesa niachane na wewe. Kwa unadhani ni kitu cha kufurahisha? Achana na mimi bwana. Ella akawa amemuuliza, hivi una uhakika na unachokiongea? Dennis akamwambia, mimi sitaki ugomvi, achana na mimi kabisa. Dennis akawa ameondoka. Baada ya kusikia maneno hayo, Ella akawa amemfuata mama yake na kumwambia kwamba umemkataa Dennis, basi naondoka naye, hutaniona ndani kwako tena. Ella akawa ametoka. Dennis kamuuliza, wewe unaenda wapi bwana? Mbona unaletea matatizo? Akamwambia nakwenda na wewe, popote unapokwenda nipo na wewe. Ella na Dennis waliporejea nyumbani, Dennis akawa amemwita rafiki yake nje, akamweleza kila kilichotokea. Jamaa akamwambia wala usiwe na shida, nitaenda kukaa kule kazini kwetu na kila kitu kitakuwa sawa. Pia nikuombe usije ukamsaliti huyu mtoto, unaona anavyokupenda, amejitoa mhanga kwa ajili yako, uendelee kumpenda. Jamaa akawa amemshukuru sana. Basi Ella na Dennis wakaanza kuishi pale. Upande wa pili, mama Ella la hana, kila akipiga simu Ella hapokei. Dennis anajaribu kumbembeleza apokee simu ila Ella hataki. Basi mama Ella anaishia kwenda chumbani kwa Ella na kutazama picha zake. Baada ya siku chache bwana, Dennis anarudi nyumbani amepewa kipigo cha mbwa koko. Ella akamuuliza kuna nini? Dennis akamwambia kuna majamaa wamenivamia wakanipiga vibaya, wakaniambia niachane na wewe. Ella alivyosikia hivyo moja kwa moja kwa mama yake. Ella akamtukana sana mama yake na kumuonya aache kumfuatilia maisha yake na mpenzi wake Dennis. Mama yake akawa anamuuliza nimefanya nini? Akamwambia najua umetuma watu waje kumpiga Dennis. Sitaki, sitaki. Ukiendelea nitakuitia mapolisi, nitakufungulia kesi, sitajali eti wewe ni mama yangu. Na kuapia nitafanya kitu kibaya. Ella akiwa bado anamgombeza mama yake, Jux anatokea. Ella akawa ameondoka kwa hasira. Mama Ella akamuuliza Jux, wewe ndio umetuma watu waende kumpiga Dennis, si ndio? Jux akasema ndio, mimi ulivyoniambia kwamba amekataa kurudi nyumbani, nikaamua niwatume watu wamchape ili amruhusu arudi nyumbani. Akamwambia nyamaza wewe, unaongea kitu gani? Mjinga tu. Sijui hata kwa nini nilishinda kugundua kwamba wewe huwezi kumtunza binti yangu. Dennis ndiyo hana pesa, lakini ana akili. Toka hapa. Sitaki kukuona karibu na binti yangu, na usijaribu tena kuja kuleta usumbufu katika familia yangu, la sivyo nitakufyekelea mbali. Jux akawa ameondoka kwa aibu. Mama Ella akawa anajaribu kumtuma Suzana aende kumwombea msamaha kwa Ella. Ella akawa anagoma, akamwambia hapana, mtu aliyetoa pesa eti mpenzi wangu aniache, siwezi kumsamehe, haiwezekani. Baada ya mwezi mmoja tunamwona Ella anamsaidia Dennis kujiandaa. Jamaa anakwenda kufanya interview. Ella akampa moyo, akamwambia kwamba anamkubali kinoma noma na na imani atapata kazi, kisha akamwombea. Baadaye mama Ella akawa amekuja mwenyewe kuomba msamaha. Ella akawa na kaza. Ghafla Dennis akawa ametokea. Mama Ella akaanza kumwomba msamaha Dennis. Dennis akamwambia hapana mama, hustahili kuniomba msamaha mimi. Ulichokuwa unakifanya ni kumlinda binti yako. Mimi ndo natakiwa kuomba msamaha. Na mama, nikwambie ukweli, umekuwa mtu mwema sana kwangu. Hivyo sina shida na wewe. Basi Dennis akawa amemwambia Ella kwamba anastahili kumsamehe mama yake. Akawa amemsamehe. Basi mama Ella akawa amemshukuru sana. Akamwambia niko hapa kukupa Ella uishi naye maisha yako yote. Sitakuwa kipingamizi tena. Ella akamuuliza Dennis, kwani vipi huko ulikokwenda?
Interview imekwendaje? Dennis akamwambia kwamba nina habari njema, kazi nimepata. Basi wakawa wamefurahi wote kwa pamoja, wakakumbatiana. Na huu ndio mwisho wa movie yetu hii. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ulikuwa nami Elias Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Hala.